Msusi anayefahamika kwa jina la Esther Mkombozi, mkazi wa eneo la Kimandolu jijini Arusha, anadai kuwa vidole vitano vya mkono wake wa kushoto vimeungua na kubadilika rangi baada ya kwenda kupata huduma ya kuchomwa sindano mkononi ya kutibu UTI katika duka la dawa za binadamu wilayani Arumeru. Msusi huyo amesema anatarajiwa kukatwa vidole vya mkono wake kutokana na kuharibika vibaya.
Madokta wameniangalia, wameniambia kweli cha kufanya tu hapa ni kuondoa tu hivi vidole, maana hamna namna, hamna jinsi tena, maana vidole vimeshakufa vyote.
Esther ambaye kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha ameiambia Gadi TV kuwa mnamo Machi 20, 2023 alihisi hali ya kutokujisikia vizuri kiafya na kuamua kwenda kupata huduma katika famasi iliyopo eneo la Ngurero wilayani Arumeru, ambapo baada ya kufika na kupima na kuambiwa anaumwa ugonjwa wa UTI alichomwa sindano katika mkono huo ambayo aliambiwa inatibu ugonjwa huo na hatimaye maumivu makali yalianza bila kukoma. Aidha, uongozi wa hospitali ya Mount Meru umesema vidole hivyo vimeharibika kiasi cha kufikia hatua ya kukatwa kutokana na vidole kuoza zaidi baada ya damu kushindwa kufika katika eneo hilo kutokana na mishipa inayosambaza damu kuziba. Hata hivyo, Gadi TV imefika katika famasi inayodaiwa kutoa huduma hiyo na kukuta famasi hiyo imefungwa, na tulipofanya juhudi za kumtafuta mtoa huduma hazikufanikiwa, huku kwa maelezo tukiambiwa ni siku ya 4 hapajafunguliwa kutokana na msusi huyo alipoanza kuzidiwa. Licha ya msusi huyo kujua kupata huduma ya sindano katika eneo la famasi hakuwa sahihi, amesema alimwamini mtoa huduma huyo kutokana kuwa ni mteja wake siku nyingi wa kusuka. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Mimi naitwa Esther Mkombozi, ni mzaliwa wa Singida. Arusha, naishi mitaa ya Kimandolu. Tatizo lilianza tarehe 20 mwezi wa 3. Nilienda duka la dawa nikiwa nasikia maumivu makali ya UTI. Nilivyofika pale nilipimwa, majibu yalitoka kwamba na UTI. Akanishauri akaniambia nianze sindano dozi. Nikaanza dozi siku ile ile, ndipo aliponichoma sindano. Hiyo sindano iliniletea madhara kweli, nilisikia maumivu makali muda huo huo. Yaani mikono ilikakamaa, nilisikia maumivu makali. Mimi nilitoka pale na yeye hakunisemesha chochote. Nilivyotoka pale nikaenda duka la dawa la pili yake nikiwa na kile kichombo alichonichoma nacho sindano. Nilienda nikamuuliza na yule nesi. Nesi akaniambia mbona hii dawa haina tatizo sana, ila yeye amekosea tu kuchoma kwenye mkono. Hii huwa inachoma sehemu za makalioni. Akaniambia ila huwa inaisha. Mimi niliondoka pale nikaenda nyumbani. Kweli maumivu nilisikia makali sana mpaka kesho yake usiku kucha sikulala. Kesho yake nilirudi pale nikakuta wamefunga, hawapo, wamefunga duka. Nilirudi nyumbani, maumivu yakazidi kuwa makali, mkono ulivimba. Nilivumilia usiku silali, naamsha mpaka majirani kweli. Wanakaa na mimi mpaka asubuhi. Kesho yake nikarudi tena nikakuta wamefungua, ila sikumkuta muhusika alionichoma sindano, nilimkuta mtoto wake. Nilimpa maelezo, akawa amenipa dawa. Nilimwambia kwamba mama alinichoma sindano ila madhara yake ndo haya, aliniangalia mkono, akanipa dawa ya kuchua na ya kumeza. Katumia ile dawa ya kumeza na ya kuchua, kweli sikupata afadhali yoyote. Kesho yake nilirudi tena. Alichoniambia akaniambia vumilia mpaka umalize dozi ya hivyo vitu nilivyokupa, ndipo uje tuangalie. Nilichua mara tatu ile dawa ya kuchua na vile vidonge nilivitumia mpaka vikaisha, nikarudi, ila maumivu hayakupungua kabisa, yani mkono ulizidi kuvimba. Baada ya pale akanipa dawa zingine tena, nikaendelea kumeza. Nikarudi nyumbani, usiku kucha silali na kesha na majirani zangu. Basi ilikuwa ni siku ya Jumatano ndo tatizo lilivyoanzia pale. Nakumbuka siku ya Jumapili ya hiyo hiyo wiki Majirani zangu walichoka jamani, walinipeleka duka la dawa lingine, wakasema endapo labda unaweza ukapewa ushauri ujue cha kufanya, maana wale wanakushindilia tu dawa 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 na tatizo linazidi, mkono unazidi kujaa. Nikaenda kwa yule mama, yule mama alikataa kunihudumia. Alichoniambia, mbona hawa watu nawafahamu, akawa amewapigia simu ili waulize kwamba mmemchoma sindano gani. Aliwapigia simu akawaita, mtoto wa yule mama akawa amekuja akamuelezea. Yule mama akakataa kunihudumia kabisa. Ndipo tulipokuja hapa mara ya kwanza Mount Meru, na kwanza tulienda Kaloleni. Kaloleni pia wakawa wamenipa dawa za kumeza tu. Nikapewa zile dawa nikawa na meza. Nilikaa siku tatu zile dawa zikaisha. Maumivu yakazidi tu vile vile. Yaani hata nikimeza dawa afadhali hamna, ni mchana na usiku na kesha naumwa. Zile dawa zilivyoisha nikaambia basi itabidi tuje Mount Meru. Tukaja Mount Meru mara ya kwanza tukamkuta dokta. Dokta akawa amenitundikia drip. Ile drip kweli iliondoa uvimbe wote. Ilivyoondoa uvimbe wote, ila vidole vika bado vina nyeusi. Maana vidole vikawa vimeanza kuwa vyeusi. Dokta alivyonitundikia akawa amenipa na dawa na vidonge vya kumeza, akaniambia ukae hizi siku 20 hivi vidonge viishe. Kaambia sawa. Alivyonichoma ile sindano, uvimbe uliisha, nikaendelea na zile dawa mpaka hizo siku nikaa nimerudi tena. Nilivyorudi tena sikumpata yule dokta. Nilikuja tena nikapewa dawa zingine tena na dokta mwingine. Nikatumia tena. Kweli hali yangu ikazidi tu kuwa hivi hivi, vidole vikaendelea kulika mpaka sasa hivi vimefikia huku mwisho. Vidole havifai, yani havina mawasiliano kabisa. Basi baada ya hapo ndio Jumatatu nimekuja hapa, nimepokelewa na madokta, wameniangalia, wameniambia kweli cha kufanya tu hapa ni kuondoa tu hivi vidole, maana hamna namna, hamna jinsi tena, maana vidole vimeshakufa vyote. Ndo hapa nasubiria kesho nifanyie operation.
Ehe, kwa ule mama mpaka sasa hivi anasemaje? Ambaye alikuhudumia.
Kwa taarifa nilizonazo, yule mama maana alienda balozi wangu wa mtaani kwamba wakamjulishe kwamba nimelazwa ili aweze kutoa msaada wowote, ila walivyoenda pale aliwajibu akawaambia hanitambui wala yeye hajanichoma sindano. Baada hao watu kuondoka palifungwa, nasikia pamefungwa kuanzia juzi, jana na leo.
Uliona ni sahihi wewe kufanyia kitendo hicho katika eneo hili?
Ni kosa pia nililolifanya hata mimi.
Ni kosa pia. Kitu gani ambacho kilikupelekea kuamini kwamba inaweza ikawa ni sawa?
Yule mama ni mteja wangu, ndio huwa naendaga pale namsuka, hata kama nikienda pale labda nikiwa najisikia vibaya huwa ananipa dawa za kama naumwa na kichwa.
Wa ndio.
Yaani simsemei vibaya kivile, tusemee tu ule ukweli wa Mungu na upande mwingine. Ila sasa kwa hichi kilichotokea sikutegemea. Ushauri wangu kweli kwa wananchi wenzangu, tusizoe kwenda pharmacy tu za mtaani. Tunapopatwa tatizo ni bora tuende hospitali kubwa tukajua tatizo ni nini. Kweli sikutegemea kwa hili lililonitokea mimi, maana nilikuwa na lengo nipate dawa ili niweze kupona. Jamani, naombeni tu mnisaidie kwa mtu yoyote atakayeguswa na hili tatizo, mnisaidie kwa namna moja ama nyingine, kwa chochote kile. Maana mimi naishi na watoto wangu wawili, sina msaada wowote, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote. Na hapa ndio hivyo nategemea nifanyiwe hii operation, sijui naenda kuanza maisha gani. Nishazoea kusuka ili niweze kulisha familia na niweze kufanya kazi zangu, niweze kukidhi mahitaji yangu. Lakini ndio hivyo, nabaki na mkono mmoja, sielewi nitaanza maisha gani, sijui. Naombeni tu atakayeguswa jamani anisaidie.
Karibu taja tu.
Namba ya Airtel Money ya kunipata ni 07 88 61 80 73.
Jina linakuja nani?
Jina Sauda Ismaili.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Amani Kiru. Niko kitengo cha upasuaji Kilichoonekana pale ni kwamba vidole vya mkono vimeharibika, kitaalamu tunasema ni gangrene. Na ikiwa hivyo ni kwamba hakuna matibabu mengine yoyote inaweza yakafanyika zaidi ya kufanya operation hiyo ya kuondoa hiyo sehemu ya hivyo vidole ambavyo vimekwisha haribika.
Pengine kuwepo kwa tatizo kama hilo huenda huwa vinasababishwa na nini?
Tatizo kama hili sababu ni nyingi na mbalimbali. Inaweza ikasababishwa na mishipa ya damu ile inayosambaza damu sehemu mbalimbali za mwili kuzibwa kwa sababu mbalimbali, ambako sasa sehemu yote ya mwili isipopata damu kwa muda mrefu inafikia hatua inaharibika. Ndo kama kilichotokea kwa mgonjwa wetu, kwa sababu kwa maelezo tuliyoyapata kwake ni ngumu kusema moja kwa moja ni sababu gani iliyopelekea, lakini kisababishi ambacho kimekuja kutokea mwisho ni damu haifiki vizuri kwenye vidole mpaka baadaye ikashindwa kufika kabisa, ndo ikapelekea mpaka hivyo vidole kuharibika.
Pengine baada ya kumfanyia sasa huo upasuaji hatakuwa na shida tena nyingine.
Na kwa sababu uzuri ni kwamba vile vidole vimeweka mpaka sehemu iliko haribika. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwenda kutoa vidole mpaka kwenye ile sehemu iliyoharibika. Sehemu iliyo nzima haitaathiriwa na hiyo operation. Kwa hiyo hiyo operation tu itahusisha kutoa mpaka ile sehemu ya vidole ilikoharibika tu. Ningependa ni washauri wananchi wanapojisikia utofauti wa aina yoyote ambako inakuwa ni kama kuumwa kwa shida yoyote, wanajisikia utofauti wa aina yoyote kwenye mwili wake, jambo la kufanya isiwe rahisi kwenda kwenye maduka ya dawa ya mtaani na kwenda kupewa dawa moja kwa moja pasipo kujua ugonjwa ni nini. Anachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye hospitali yoyote iliyo karibu na makazi yake ili matibabu sahihi yafanyike.